CCM oye! Chama cha Mapinduzi katika mchakato wake wa kuwapata wagombea wake walijitokeza wana CCM wengi kuomba nafasi ya kugombea ubunge katika jimbo letu, jimbo la Kigoma mjini. Lakini kikao cha mwisho ambacho ni kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa ikamteua ndugu Clayton Revocatus Chipando kwamba yeye ndiyo atakayekuwa mgombea kwa nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Kigoma mjini. Sisi wana CCM tukampokea, tukamkubali, na leo tunamleta mbele yenu kuja kumnadi kwamba kila mmoja wetu mpenda maendeleo katika mji huu wa Kigoma Ujiji ana wajibu wa kuhakikisha tarehe 29 mwezi huu wa 10 anakwenda kumpigia kura ndugu Clayton Revocatus Chipando aka Baba Levo au Kibarabara. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Wangapi mtampigia kura Baba Levo tarehe 29? Tuweke mikono juu namna hii. Wangapi? Asanteni sana. Nataka niwaambie wananchi wa Kitongoni na Ujiji kwa ujumla kwamba uchaguzi huu, ndugu zangu, tunachagua viongozi ambao watakwenda kututetea katika kuhakikisha changamoto zetu zinatatuliwa. Hatuchagui kiongozi ambaye anakwenda kuonesha utaalamu wake bungeni kwamba yeye amesoma sana, yeye ni mtaalamu sana. Tunakwenda kuchagua kiongozi ambaye tunaamini sisi wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji tutambebesha matatizo yetu na yeye atakuwa tayari kuyabeba na kuyapeleka kwenda kuyatafutia majawabu. CCM oye! Piga makofi kwa Baba Levo. Piga mengine kwa Baba Levo. Sasa nataka niwaambie, yako maneno humu yanazagaa hapa mjini kwamba CCM haiwataki vijana wa Kigoma mjini, haiwapi nafasi kwa sababu CCM inawachukia vijana wa Kigoma mjini, kwa sababu walijitokeza vijana wengi wasomi wazuri walitaka kupewa ridhaa hii ili kupeperusha bendera ya chama chetu kwenye uchaguzi mkuu. Lakini Chama cha Mapinduzi ni chama makini, ndugu zangu, hakiteui mgombea tu ili mradi mgombea. Chama cha Mapinduzi kinawapima watu wake. Chama cha Mapinduzi kinakwenda na wakati. Chama cha Mapinduzi kinaangalia jamii inamtaka nani. Chama cha Mapinduzi kinaangalia mbunge wa sasa ni mbunge wa aina gani anayetakiwa. Kikajiridhisha pasina shaka, ndio maana kikamleta Baba Levo mbele yenu tarehe 29 ili wana Kigoma mjini muweze kumpigia kura. Yako maneno mengi, na hasa kwetu sisi ambao tunatokea eneo la Ujiji, yako maneno mengi yanasemwa ambayo hayana mashiko wala hayana maana yoyote kwa mustakabali wa maendeleo yetu. Nyie ni mashahidi, mwaka 2015 kwenda mwaka 2020 alikuja mtu hapa akaja na sera akasema atahakikisha kwa miaka yake mitano soko la Ujiji linajengwa. Limejengwa alikujengwa? Limejengwa alikujengwa? Miaka mitano imeondoka. Alikuja mtu hapa akatuambia anataka kuifanya Ujiji kuwa mji wa kisasa, akaja na sera ya Ujiji City. Kweli sio kweli? Ujiji City mliiona mkuiona? Mliiona mkuiona? Sasa ameibuka na jambo lingine leo, amewaambia wananchi wa Kagera kwamba anataka Kagera iwe satellite city. Kama wewe ulishindwa kuifanya Ujiji kuwa city, unaweza kuifanya Kagera kuwa satellite city? Sasa nataka niwaambie wananchi wa Kigoma mjini, Waswahili wanasema huwezi kupotea njia kama hujui unapokwenda. Huwezi kupotea njia kama hujui unapokwenda. Yuko kijana mmoja hapa wa hapa Ujiji, kata hii ya Kasingirima, alikwenda Bangwe kule akawadanganya sana wana Bangwe, akaeleza maneno kwamba CCM haitutaki, CCM inatuita sisi watu wa Kigoma ni wakimbizi. Ndugu zangu, nataka niwaambie hakuna watu, hakuna Wawakilishi ambao wameweza kuwatetea watu wa Kigoma kwenye swala la uraia kama wawakilishi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Na nyie ni mashahidi, mbunge wetu mstaafu Mheshimiwa Kirume Ng'enda amepiga kelele bungeni kuhusu jambo hilo na serikali ikamsikia, na kamishna wa uhamiaji alikuja hapa. Kweli sio kweli? Sasa yeye ni nani kwamba bila yeye mambo hayawezi kwenda? Nawaombeni sana, nawasihi sana ndugu zangu, nawasihi sana wana Ujiji, mtu huyu tumkatae kwa sababu ni adui wa maendeleo yetu. Leo Ujiji inatoronoka, je, mnaona vyuo vinajengwa? Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Vyuo vinajengwa, alafu anakuja mtu anasema eti serikali ya CCM haiwataki watu wa Kigoma. Tumkatae kabisa mtu huyu, ni adui wa maendeleo yetu. CCM huyu. Lakini nawaulizeni nyie ndugu zangu, mtu huyu amewahi kuwa mbunge kwa miaka 15. Amekuwa mbunge kwa vipindi vitatu. Tumuulize kule alikotawala sana miaka 10 alifanya nini? Alifanya nini? Amekuja mwaka jana hapa, wakanunua nyumba hapo barabarani hapo, wakasema wanajenga ofisi ya chama chao hapo. Wamejenga. Wamejenga ndugu zangu. Kwa hiyo wao kazi yao ni kuja kutuhadaa. Sasa mimi nawaambia Chama cha Mapinduzi kimewaletea chuma hicho. Revocatus Chipando, Baba Levo, twendeni tukampigie kura. CCM oyee! Nataka niwaambie ndugu zangu, katika kipindi hichi Kigoma mjini hatuhitaji mbunge msomi sana. Hatuhitaji mbunge msomi sana kwa sababu wabunge wasomi tumeshakuwa nao. Tumeshakuwa nao ndugu zangu. Na leo hapa tukisema leo tufanye sensa hapa kati ya waliosoma na sisi darasa la saba, wawapi wengi? Wawapi wengi ndugu zangu? Kwa nini hawa wasomi wanataka kutubagua sisi ambao hatukusoma? Kuna watu hapa hawakusoma kwa sababu baba zao hawakuwa na uwezo wa kuwasomesha, lakini sio kwamba wao hawakuwa na akili ya kusoma. Sasa watu hawa wanatafuta vita ambayo hawaijui mwisho wake. Sisi ambao hatukusoma ndio wengi kuliko wao, na tunaamua tarehe 29 tunakwenda kumpigia kura mtu ambaye hakusoma mwenzetu. CCM oyee! CCM oyee! Usomi sio sifa peke yake ya kuwa kiongozi. Usomi sio sifa peke yake ya kuwa kiongozi, ndugu zangu. Kwa hiyo sisi ambao hatukusoma, natoa wito leo kwamba tarehe 29 twendeni tukamchague mtu ambaye hakusoma mwenzetu. Hawawezi kuwa kila sehemu wakienda wanatukana tu, hatukusoma, hatukusoma, hatukusoma. Sio kutokusoma, sio kwamba huna akili. CCM oyee! Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, twendeni tarehe 29 tukampigie kura baba la baba, Baba Levo, ili awe mbunge wetu, atembee na shida zetu. CCM oyee! Baba Levo oyee! Lakini si hivyo tu, hatuwezi kumchagua Baba Levo peke yake. Lazima tuhakikishe wana Kitongoni mnamrudisha ndugu yetu Himidi Omari Mkunda kuwa diwani wa kata hii. Alipotoa Kitongoni mnapajua, na alipoifikisha sasa mnapajua. Hamuhitaji mwalimu wa kuja kuwafundisha. Huyo bwana huyo alikuwepo, simlimpa? Simliwahi kumpa? Alifanya nini? Amerudi tena. Dawa yake ni kuhakikisha mnamchapa bakora za kutosha tarehe 29. Himidi hoye! Himidi hoye! Lakini sio Himidi peke yake, tunaye mama yetu Daktari msomi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kikao chake ndio kilimteua Baba Levo aje kugombea hapa. Dr. Samia Suluhu Hassan, tumpigie kura nyingi za ndio siku hiyo ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 ili aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wangapi watampigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan? Asanteni sana. Na kauli Mioyo yetu.
Himidi hoye! Baba la baba, Rais Samia, kidumu Chama cha Mapinduzi! Vijana wameniambia wameshamaliza kazi, mimi nije niwasalimie tu. CCM oye! Wanataka kumsikia mbunge wao, wanataka kumsikia na diwani wao. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, nina neno moja la kusema. Hapana, ninayo mawili. Moja ni kwamba mimi nyumbani ni hapa Kitongoni. Kwa mwenyekiti wenu anatoka Kitongoni. Mmenifanyia jambo zuri sana hili. Sidhani kama kata zingine tutakwenda tunashindanisha. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! La pili, nisikilizeni kwa makini. Nisikilizeni kwa makini. Kuna minong'ono huko mitaani ambayo sio ya kweli. CCM oye! Kuna minong'ono huko njiani ambayo sio ya kweli. Mbunge wetu Baba Levo, CCM, mimi namwita mbunge kabisa. Nani anasema sio mbunge? CCM oye! Mbunge wetu Baba Levo ameteuliwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ikiwa chini ya Mama Samia. Huyu ndio mgombea wetu, hakuna mwingine. CCM oye! Huyu ndio atakuwa mbunge wetu wa hapa Kigoma mjini. CCM oye! Msisikie longolongo lingine lolote huko. Mbunge ni wa CCM. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunasubiri tarehe 29 madiwani wetu wote, mbunge wetu pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, tutatiki, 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 tutatiki. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa namna hii watatushinda kweli jamani? Wanao wa ubavu huo hata wakijiunga. CCM oye! Muziki ni huu huu kila kata, si ndio jamani? Mpaka wajue safari CCM wamepania. CCM oye! Wewe utamshindaje Baba Levo wana? Wewe utamshindaje Himidi hapa Kitongoni? Himidi ni mtoto wenu. Himidi ana adabu. Himidi ana upendo. Himidi ameunganisha watu wa Kinondoni, wa vijana, wa mama na wazee. Himidi anapendwa na kila mtu hapa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwanangu Baba Levo, njoo. Njoo hapa upige maneno. Watu wanakusubiri.
Na hii nilisema tangu mwanzo, nilisema tangu siku ya kwanza kwamba mtu yoyote ambaye anajaribu kumzuia Baba Levo kuwa mbunge wa jimbo hili la Kigoma mjini, anapambana na ndoto za watu wa Kigoma mjini, atadhalilika tarehe 29. Wao walifanya mkutano juzi hapo Katubuka, watu hawakwenda, wakauahirisha mkutano wao kwa aibu. Na hii ni adhabu ya mtu mnafiki ambaye kila sehemu anakwenda anatangaza udini, anatangaza udini. Sasa ameenda mtu anatangaza udini kwamba mimi ni Muislamu, lakini unaenda kuomba kura Mangurueni. Ndio maana watu hawakwenda. CCM oye! Niko na jembe langu Himidi. Himidi oye! Naomba niwaambie ndugu zangu, watu wa Kitongoni, watu wa Ujiji, tumebakiza siku chache ili ile ndoto na mioyo ya watu wa Kigoma mjini iwe na furaha moja kwa moja tarehe 29. Nawaomba sana watu wa Ujiji, nitampa nafasi kwanza Himidi. Kama unajua Himidi anatangulia mbele kama kiberenge, anasafisha njia, alafu ndo baba la baba anakuja.
Taarabu. Tayari Isha Mashauzi yuko hapa nyuma kwenye gari, lakini mzee wetu wa taarabu mzee Yusuf mupe nipe. Sisi tunamwaga maneno huku tunatoa burudani. Kama mtu ana chuki na hilo abakie na chuki zake. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Ujiji, leo hapa nitaongea zaidi ya masaa mawili ili tuelewane vizuri. Lakini mwenyeji wa kata hii ni Imidi, moja kati ya majembe yangu ambayo nayakubali sana. Imidi, nikiamua kuruka na mtu naruka naye moja kwa moja. Kama tunaanguka tutaanguka pamoja. Sawa baba? Huu ni umati ambao umekusanyika kutoka kila kona katika kata hizi za Ujiji, na hapa tuko na madiwani wote, tutawapandisha hapa juu ili kila mmoja atatoa salamu. Lakini wewe nakupa nafasi kwa sababu wewe hapa ni kwenu, ni Kitongoni, ni kata yako. Naomba uongee, uambie watu wa Kitongoni ni vitu gani ambavyo utawafanyia, na ninakuomba usirogwe kuahidi kitu chochote ambacho huwezi kukitekeleza. Nikiona unaahidi chochote ambacho hakitekelezeki, nitakunyang'anya maiki. Ahidi kitu ambacho unaamini tukishikana mkono mimi na wewe pamoja na madiwani wenzetu tunaweza kwenda moja kwa moja mbele tukaiwakilisha bendera ya CCM vizuri. Tunaye mama Dr. Samia Suluhu Hassan na ananisikiliza, na leo nitawaambia siri moja hapa watu wa Ujiji. Karibu Imidi wahutubie watu wa Ujiji. Akimaliza Imidi tumlete Isha kidogo au niongee kwanza mimi? Okay, nitaongea alafu Isha atamaliza moja kwa moja. Haya, Imidi ongea na watu wako wa Ujiji.
Sana. CCM oye! CCM safi! Wana Ujiji oye! Wale ambao wanasema wako hapa kwa ajili ya kupata maneno mazuri ya Chama cha Mapinduzi wainue mikono juu, mikono juu, mikono juu. Sasa nikisema Mama Samia mnasema mitano tena. Mama Samia, Baba Levo, Himidi Omari, Mama Samia. Asanteni sana. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, baba yangu Mzee Mwilima, katibu wetu wa wilaya, mjumbe wa kamati ya siasa mkoa, mama yangu Mama Nzwiba, viongozi waliopo meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa jioni ya leo. Halikuwa jambo rahisi. Mwenyezi Mungu katusaidia kwa huruma yake, kaweza kutufikisha hapa katika siku ya leo kuweza kusikiliza maneno mazuri kutoka kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Mimi kwa watu wa Ujiji si mgeni. Kwa majina naitwa Himidi Omari Himidi Mkunda, Alhaji, tena Alhaji mpya wa mwaka huu. CCM oye! Yaani bado mpya kabisa. Japo kuna watu wamenuna, we nuna tu. Ndugu zangu, niwaambie ukweli, kwa nini nimelisema hilo la Alhaji? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu juzi walikuwa wanapita wanafanya kampeni zao, wanasema sasa huyu ni Alhaji anagombeaje udiwani tena? Kwani wapi imeandikwa ukienda hija uruhusiwi kugombea udiwani? Ibada ya hija ni ibada kama sala. Watu wote tunasali hapa, lakini si tunafanya siasa? Watu wote hapa si tunatoa zaka, si tunafanya siasa? Watu wote hapa si tunafunga Ramadhani, si tunafanya siasa? Hija ni miongoni mwa nguzo kama nguzo zingine za Uislamu. Kwa hiyo kampeni yenu Kitongoni ya kusema huyu jamaa ametoka hija, kwa nini anafanya siasa, huo ni utoto. Ndugu zangu, naomba niongee mambo machache. Leo ni mkutano wa Baba Levo. Kigoma mjini hii inahitaji mabadiliko kupitia Chama cha Mapinduzi. Hakuna mabadiliko yanaweza yakatokea Kigoma pasipo kuichagua Chama cha Mapinduzi. Huo ni uongo. Leo nitasema tofauti ya kwa nini sisi Tukiongoza halmashauri hii ya manispaa Kigoma Ujiji, mimi kama diwani na madiwani wenzangu, manufaa yanaonekana makubwa kuliko wao wazee wa zambarau. Mnaniruhusu niseme, Bwana Dalali aka Mr. Ahadi 2015 alikuja na kitu hichi hapa. Kwa watu wa Ujiji na wakazi wa manispaa hii si wageni. Aliahidi ahadi nyingi sana kupitia hichi kitabu. Kwa sababu ya muda sitasema zote. Miongoni mwa ahadi alizoahidi kwenye kitabu hichi ni ujenzi wa soko hili la Ujiji. Akaja na Wachina hapa, Wachina kutoka Kariakoo. Ahadi amejenga soko la Ujiji, hakujenga? Jibuni, aliahidi kwenye kitabu hichi amejenga, hakujenga? Bwana Dalali aka Mr. Ahadi aliahidi kujenga Ujiji City, amejenga, hakujenga? Kwenye kitabu hichi uongo wa Dalali upo na picha yake ameiweka hapo. Dalali aliahidi uwanja wa Mwanga Community Center, kujenga uwanja mzuri kama Azam Complex, alijenga. Sasa leo Dalali anawadanganya nini watu wa Kigoma? CCM oye! Lakini halmashauri yetu ikiongozwa chini ya baraza la ACT Wazalendo 2015-20 walikuwa wanafanya makusanyo ya milioni 140 kwa mwezi. Ndugu zangu watu wa Kigoma, naomba mnisikilize vizuri. Wakati wanafanya makusanyo ya milioni 140, soko la Mwanga lilikuwepo, mwalo wa Kibirizi ulikuwa hujazama kwenye maji ulikuwepo, na mji huu ulikuwa una nuru kweli kweli. Vyanzo vya mapato vilikuwepo vingi, lakini walikuwa wanakusanya mapato ya milioni 40. Ukienda pale manispaa ukiomba kabrasha la mapato utaona mapato ya ACT Wazalendo hadi wanamaliza baraza. Sisi leo hii tumemaliza baraza, mimi nikiwa ni diwani wa awamu iliyopita, tunakusanya milioni 400 kwa mwezi. CCM oye! Milioni 400 kwa mwezi. Hatuna soko la Mwanga, hatuna mwalo wa Kibirizi ambao mwalo wa Kibirizi peke yake kwa mwezi ulikuwa unaleta almost 40 million, milioni 40. Lakini leo nikitaka kulisema hilo, kuna watu watasema huyu anasema kwa sababu ni CCM. Ndugu zangu, faida ya mapato ya ndani yanapokusanywa kwa wingi ni nini? Nitasema hapa leo, ACT Wazalendo wakiwa na baraza la madiwani, meya akiwa wa kwao, mbunge akiwa wa kwao, katika mapato ya ndani waliweza kujenga ofisi moja ya mtendaji wa kata kule kwa meya Ruhavya, na zaidi hapo hakuna kitu kingine walichokifanya. Sisi leo kwenye baraza letu, naomba mnisikilize, tumeweza kujenga ofisi hizo za kata zisizopungua 8. Nitataja chache. Kitongoni hapa kwetu, toka nchi imepata uhuru, tumekuja kupata ofisi ya kata wakati wa CCM, diwani akiwa Imidi. CCM oye! Kasimbu kwa kakaangu Fuadi Sefu wamepata ofisi ya kata toka nchi imepata uhuru ya kisasa yenye full furniture, kiyoyozi. Ukifika pale unakaa kwenye kakiti kazuri, unapewa na juisi kwenye friji. Mwaka huu ndo amepata forward ofisi ya kata kupitia mapato ya ndani ya baraza la madiwani la CCM. Hapa Rubuga kwa kakaangu Omari Gindi, japo alikuwa ni Chadema, wamepata ofisi ya kata kupitia baraza letu la CCM, na jana Mwenge wa Uhuru umeweka jiwe la msingi la zahanati kupitia mapato ya ndani ya baraza letu sisi. CCM oye! Pale Majengo kwa mzee Mkoko tumejenga ofisi nyingine ya kata, kila ofisi moja inagharimu milioni 64. Katubuka tumejenga ofisi nzuri ya kata. Buhanda tumejenga ofisi nzuri ya kata. Ni kwa nini nayasema haya? Haya ni mambo ambayo yanafanyika kupitia pesa ambazo zinakusanywa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri. Lakini kuna zahanati zimejengwa wakati wetu sisi. Hawa jamaa naomba mwende na kumbukumbu nzuri. Katika wakati wao miaka 5 walijenga ofisi moja tu ya kata kupitia mapato ya ndani. Wanakusanya milioni 240, sisi tunakusanya 400. 240, sorry, 140 kwenye 400 kuna tofauti ya milioni ngapi? Milioni 260 zilikuwa zinapigwa kwenye halmashauri yenu. Nyinyi mnalijua hilo wananchi? Wanakuja leo ACT kutafuta justification gani ya nyinyi kuamini. Watu walikuwa wanachukua milioni 240 kila mwezi wanaweka mfukoni. Alafu leo watu wa Ujiji tunakuja kudanganywa eti tunautaka mji wetu, tunataka ukombozi wetu. Hawa mliowapa mamlaka 2015 2020 walikuwa wanaiba manispaa pesa na wanapigana pale ngumi. Yamewahi kufanyika majaribio ya kutaka kumpindua Meya Ruhavya zaidi ya mara nne, zaidi ya mara nne, kwa sababu ya watu kutaka kugombania hela pale. Leo nyewe watu wa Ujiji ni wakudanganywa na hao watu. Naomba niseme mengine, ofisi za kata ukiachana na hilo zahanati. Leo Kibirizi tumepeleka zaidi ya milioni 130 kuna zahanati. Bangwe tumepeleka zaidi ya milioni 130 mapato ya ndani, tumejenga zahanati. Kitongoni hapa kwangu tumejenga zahanati zaidi ya milioni 130 na sehemu nyingine nyingi. Nikianza kusema mambo yote nitamaliza muda wa Baba Levo. Ninachokusudia kusema ni nini? Naomba mnisikilize wana Ujiji. Sisi tumefikia hatua tunatakia tuseme uongo no. Dalali tunamuomba dalali kwa moyo msafi. Ni kaka yetu tunamuheshimu, ni kaka yetu ambaye tulimpa miaka 5 hapa, Mwandiga akampa miaka 10. Tunaona katika taratibu za kiongozi miaka 10 hiyo na 5, Mwandiga 10, Kigoma mjini 5. Dalali na kutosha, tumechoka na utapeli wako. Wanaosema hapa dalali tumemchoka, inua mikono juu. Usipoinua na wewe ulikuwa unakula naye hela za wizi, inua mikono juu. Tunaenda kulia, tunasema tumekuchoka dalali, tumekuchoka, tumekuchoka, tumekuchoka. Tushushe mikono chini. Nataka niwaambieni kitu. Baba Levo huyu anatosha na chenji inabaki. Sasa hii mkutano sio wangu, atakuja kusema, mimi niseme ya kwangu. Kwa heshima kubwa na waombeni kura zenu. Wakazi wa Kitongoni, na waombeni kura zenu. Naomba niseme machache ili nishuke nimpishe Baba Levo. Asanteni sana, asanteni sana vijana wangu. Ndugu zangu, wakati nimeingia Kitongoni 2020 niliahidi yafuatayo. Cha kwanza, niliahidi ni lazima tupate zahanati ya kwetu wenyewe. Na nikasema Mwenyezi Mungu akinisaidia, mkinipa nafasi, nitatafuta eneo kwa namna yoyote tupate eneo la kujenga zahanati. Ndugu zangu, eneo Kitongoni lilikosekana. Niliamua mimi kwa nafasi yangu kuongea na mama zangu na ndugu zangu wa Kitongoni, tukachukua eneo pale kwenye shule ya sekondari ambalo wananchi walikubali watalipwa fidia baadaye, na tukajenga zahanati hiyo. Zahanati hiyo iko pale na sasa hivi imeanza kutoa tiba kwa watu. Ni ahadi niliahidi na zahanati inafanya kazi. Lingine niliahidi katika elimu kwamba miundombinu ya elimu ni midogo, ni lazima tuhakikishe Kitongoni tunaongeza madarasa na matundu ya vyoo kwa ajili ya watoto wetu. Niseme jambo leo, na hili jambo nalisema kwa kinywa kipana. Shule ya elimu ya sekondari ya Kitongoni, katika wakati wangu mimi nimepambana kwa nafasi yangu kama diwani, kupitia pesa za Uviko 19 yamejengwa madarasa mapya 12. Madarasa mapya 12, unaongelea ni la kwanza mpaka la saba, alafu unaongeza mengine, ukiongeza mawili yakiwa 14 umejenga shule mbili mpya. Madarasa 12 yamejengwa pale. Lakini ukiachana na hivyo, pale walikuwa watoto wa kiume wana shida ya matundu wa vyoo. Nimetafuta zaidi ya milioni 17 pale tulijenga vyoo vipya. Shule zile ni shule zilijengwa wakati wa shule za kata na baba zetu, wazee wetu wa Kitongoni walioweka heshima Kitongoni, kina Mzee Kasim Zaidi, kina Alhaji Kangeta ndio walijenga shule zile, kina Mzee Kasim Mlenda. Shule ile ilikuwa haina darasa jipya. Mimi nimeingia kama diwani kwa mara ya kwanza ndio nimepeleka madarasa 12 pale. Lakini shule ile pale walikuwa na uhaba wa madawati. Nilitafuta mimi pesa na nikajua kabisa nitazipata pesa chini ya mwenyekiti Mzee Mwilima. Tulipata pesa nikapeleka zawadi ya madawati pale zaidi ya 100. CCM oye! Lakini katika kata hii mimi nilipoingia Ilikuwa shule ya msingi upande wa elimu naongelea, hakuna darasa jipya. Leo navyoongea pale kuna madarasa 4 yanamalizia kujengwa na nyumba za walimu 2 zinajengwa shule ya msingi Kitongoni. Aliyekuwepo mlimpa dhamana 2015-20 katika elimu, katika shule zote hizo mbili hakufanya chochote kile. Narudia, atoke hapa hadharani aseme. Sisi Kitongoni tumempa jina, kaka yake anaitwa Ahadi aka Dalali, yeye anaitwa Kitendawili. Maana mnajua maana ya kitendawili? Kitendawili, kitendawili. Machinjio nimejenga mimi, si uongo huo? Ndio maana tunamuita kitendawili. Yeye akipita unamsikia anakwambia mimi ndo niliacha pale manispaa hela za madarasa, mimi ndo niliacha hela za barabara. Barabara hii ya Mnazi Mmoja, naenda haraka haraka, barabara hii kupatikana madiwani hawa wanajua tuliokuwa nao baraza lililopita. Mimi nilisimama kwenye baraza nikamwambia Mheshimiwa Kirumbe kama mbunge kwenye baraza la madiwani, na hata akiwepo hapa nasema, na nilisema hapa mkutano wa mwaka jana wa Samia Festival, nikamwambia Mheshimiwa Kirumbe, barabara zinajengwa upande mmoja wa Mwanga. Ujiji tunahitaji barabara za kisasa kama Mwanga. Kwenye baraza la wazi la madiwani akanambia, mheshimiwa, hilo tunalimaliza, hilo kwangu ni dogo kama mbunge. Namshukuru sana. Tulikuja pale na injinia Mtapima, tukapima barabara Mnazi Mmoja, ikaletwa milioni 500. Milioni 500. Barabara ile ilinifanya mimi nivue joho kwenye baraza la madiwani. Nilivua joho nikasema kama sipewi barabara, navua joho, navua kofia, nifukuzeni. Madiwani wenzangu wanajua nilitoka kwenye kikao cha baraza la madiwani kwa sababu ya barabara ile. Leo kitendawili anakuja anasema mimi niliacha proposal sijui nini. Wewe kitendawili wewe, acha uongo wewe kitendawili wewe. CCM oye! Lakini leo Kitongoni mimi nimeingia, magati yote ya maji haya yalikuwa hatoi maji. Na yasema ya Kitongoni hapa. Niliamua mwenyewe kutoa pesa zangu nikalipa bili pale kwa mzungu wa chini kwa mzee Samizi zaidi ya 130,000. Maji yamerudi. Nikaweka gati jipya pale Ghazali, gati jipya la maji. Pale kwa mzee Ali Musa kulikuwa hakuna maji. Nimeweka maji sasa hivi pale. Hapa Usagara kwa mzee Kisunga kulikuwa hakuna maji. Nimeweka gati la maji. Kwa Sheikh Abdalla Mburu Mnazi Mmoja kulikuwa hakuna maji. Nimeweka gati la maji. Unasemaje kitendawili wewe ulipewa nafasi urudi tena? Kwa lipi watu wakurudishe? Barabara nyingine nataka niongelee. Leo ukitoka hapa Madrasa Nuru unapita kwa na Abdul Nondo kwa mzee Mitumba, unaenda unatokea kwa mzee Samizi pale. Barabara ile ilikuwa haina mifereji wala haina changarawe, haipitiki. Miaka 5 huyo Abdul Nondo anayepiga makelele jukwani akiwa ni mwenyekiti wa vijana, barabara ya kupita kwao ilikuwa haipitiki kwa gari yule. Mimi namsema kwa sababu mimi ni babu yake, ananiita babu. Atulie bwana mdogo, naye tumpe maneno yake, amekuwa sana kasuku. CCM oye! Barabara ya kupita barabarani kwa Abdul Nondo ulikuwa upiti kwa gari. Mimi nimesaidia chini ya TARURA, chini ya halmashauri ya baraza la madiwani. Leo tumetengeneza mifereji, tumeweka huku na huku mifereji ya kisasa na barabara tumemwaga kokoto. Akitoka na gari huko Dar es Salaam Abdul Nondo anapaki barabarani kwao leo. Wakati wa baraza la ACT kitu hicho hakikufanyika. Abdul Nondo, acha mdomo kama kasuku. Acha mdomo Abdul Nondo, acha mdomo. Ulishindwa kutengeneza hata barabara ya kwenu pale. Lakini barabara ya kutoka hapa stendi ya juu hapa kuelekea kituo cha afya Ujiji ilikuwa pia haipitiki. Ni kweli sio kweli? Nimeingia mimi, tumetengeneza na madiwani wenzangu wa baraza zuri kabisa. Barabara za kisasa zinapitika. Leo niwaambieni ukweli, manispaa yetu sisi kwa Kitongoni hawana deni. Deni lililobaki ni mimi nikiingia, naombeni na ahadi yafuatayo. Ni kumalizia hii barabara ya kisasa na kuhakikisha soko hili lenye heshima ya Ujiji, soko hili ambalo ndio historia ya baba zetu, soko hili ambalo ndio fahari ya watu wa Ujiji linafanya kazi. Ni kwa nini nasema haya? Nia ya dhati ninayo, agenda hiyo ninayo na nilianza. Mimi nilileta wazo hapa Mheshimiwa Baba Levo la Soko la jioni hapa watu wakaja zaidi ya 400, nikawapa vizimba bure, nikaweka umeme kwenye mlingoti kwa pesa zangu, nikaweka walinzi, nikawa nalipa usafi. Kina mama hapa wakachangamka zaidi ya mwezi mmoja, wanauza wanapata pesa. Kina mama wote wa Ujiji wakawa na raha, naombewa dua kila kona. Lakini hawa wahuni wa mazambarau walikuwa wanakuja wanavunja vyungu usiku kuweka nuksi na wanafanya uchawi hapa. Kalu inna lillahi. Walinzi waliokuwa hapa wamewakamata zaidi ya mara mbili. Wanakuja hapa jamaa zambarau bila haya wala aibu, wanavunja vyungu hapa eti soko life. Inna lillahi. Mlipewa baraza, wao wanasema CCM inaiba. 2015 20 CCM iliwapa baraza lote. Wangekuwa CCM wanaiba, si wangewaibia? Mbona waliwapa? Mlishindwa. Tunataka Baba Levo aje ahutubie hapa, na ndio mwenye mkutano. Mimi sina maneno mengi, nimalize na swala la udini. Ujiji tunapewa kashfa, tusichague mtu ambaye sio Muislamu. Ndugu zangu, ngojeni niwaambieni, katika maisha haya kila mtu atakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu atahukumiwa kwa kile kitu kizuri alichofanya kwa watu wake. Baba Levo amewahi kuwa diwani kupitia chama chao, alikuwa mzuri, alikuwa ni manukato. Kaja CCM anaonekana sie. Lakini Baba Levo akiwa diwani pale Mwanga aliacha alama ambayo ACT wote ndo wanaiombea kura. Soko la nini? Soko la nini? Lakini leo ni Baba Levo huyu aliwavisha nguo na kuamua kutengeneza nyimbo, leo ndo wanaombea kura. Ni kweli sio kweli? Ila ni wahuni hawa, mimi nawaita wahuni tu. Wahuni hawa. Juzi mama alisema mimi na watoto wangu wote, ila mwisho akaendelea, wao sentesi wanaishia njiani. Naomba mnisikilize kwa makini. Huyu ni mtoto wa mama na yule mtoto wa mama, lakini mama anavaa rangi gani? Baba anavaa rangi gani? Kwa hiyo mtoto wake anatakiwa awe na rangi gani? Sasa wewe jiongezi tu. Ila mama akasema, mama hakuishia hapo, mama alisema pale Katosho akasema hivi, wala msiwe na wasiwasi, hawa wote ni watoto wangu, na huyu mwingine na huyu mwingine na huyu mwingine atajiunga na huku muda sio mrefu. Jamani, kwa haya maneno machache niwaombeni. Mimi namwombea kura Baba Levo, najiombea kura mwenyewe, namwombea Rais Samia. CCM oye! Asanteni sana, nawashukuru sana.
Safi sana Imidi, umepita mipito mizuri sana. Ndugu zangu, sasa tukimbizane na muda, tukimbizane na muda, si ndio hivyo? Moja kati ya kitu ambacho kila siku nimekuwa nikikihubiri, nikikisema, ni lazima tuahidi vitu ambavyo tunaweza kuvitekeleza. Tusiahidi vitu ambavyo hatuwezi kuvitekeleza. Kuna mtu anakaa kwenye jukwaa anaahidi eti nitaleta bilioni 1, na wakati juzi mimi na yeye tulikuwa tuko sehemu tunamuomba tajiri hela. Sasa wewe bilioni utaitoa wapi? Lazima tuahidi vitu ambavyo tunaweza kuvitekeleza sisi wenyewe. Tuko sawa sawa? Moja kati ya ahadi ambayo naomba mnishike mkono na twende pamoja, lazima tuufute vumbi mji wetu wa Kigoma. Na mimi nimeweka wazi, kama nitashindwa kuleta barabara katika mji huu 2030, nikitokea mbele yenu nifukuzeni. Naahidi vitu ambavyo naweza kuvitekeleza. Ahadi ya barabara katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo nimepewa na mama yangu Samia Suluhu Hassan, ndani yake kuna La baba, nipelekeni. Na mimi ninavyoona, nikiuangalia mji wa Kigoma, nikiangalia Kigoma mjini, tayari imeshafanya maamuzi, wanasubiria tarehe 29. Historia, turudi kwenye historia. Historia ya Kigoma mjini. Kigoma mjini ikishalalia upande mmoja, kuja kuirudisha upande wa pili itakugharimu miaka 10. Ilitokea hivyo kwa Kaburu alivyokuja, watu walilala upande wa Kaburu. Uongo kweli? Kuna mtu aliweza kubadilisha si baada ya miaka 10? Ilitokea hivyo kwake Dalali, watu wote wakaegemea upande wake. Uongo kweli? Lakini leo upande wa baba la baba naenda. Ndugu zangu wa Ujiji, nawaambieni ukweli, kama nguvu hii tukienda nayo mpaka mwisho na kwenda. Sasa hivi dalali anamlaumu kila mtu. Kila mtu anamlaumu. Analaumu mashehe, kwa nini nimempa Baba Levo anaongea elelelele. Jamani, watu wanajenga madrasa, tusichangie. Anaenda kunishtaki, anasema oh, Baba Levo anatoa rushwa, anachangia madrasa. Yeye ni Muislamu, kwa nini achangii? Amemdanganya kila mtu katika mji huu. Huu ni muda wa kila mtu kumwadhibu na yeye kwa uongo wake. CCM oye! Cha kwanza katika moyo wangu nataka barabara, na hiyo nitamganda mama popote alipo. Kumbukeni, mimi nikiongea na mama naongea naye hivi, silalamiki, naongea naye uso kwa uso. Namuomba tena na leo kwenye mkutano huu, mama yangu Samia Suluhu Hassan, angalia watu wa Kigoma walivyojaa kila kona. Nyanyua mikono juu tumuoneshe mama. Mama, angalia huu umati wa watu. Huu ni umati wa Kigoma. Tuko hapa Ujiji. Hawa ni watu ambao wanakuomba. Tunataka barabara katika mji huu, tunataka vumbi ifutike katika mji huu. CCM oye! Bila kuufuta vumbi huu mji, nyumba zetu haziwezi kuwa na thamani. Nyumba ambayo iko kwenye korongo thamani yake ni ndogo. La pili ambalo mimi naamini nalimudu, la pili, mimi naongea vitu ambavyo naweza kuvifanya, ni lazima tuboreshe masoko yetu ya jioni. Ni lazima tunyanyue uchumi wa wananchi wetu wa Kigoma mjini. Wakina mama, wakina baba, this time tukimaliza mkutano hapa, wote wanakimbilia pale kwa Noti, wengine wanakimbilia Marungu, wengine wanakimbilia Gungu, wengine wanakimbilia Bangwe kwenda kufungua biashara zao na kufanya biashara. Ukiwawezesha wananchi, wanakuwa wanaweza kujitegemea wenyewe. Simu za kupigiwa simu mtoto wangu anaumwa zinapungua kwa sababu wao wanakuwa na hela ya kujikimu wao wenyewe. Nitahakikisha na yajenga masoko yote ya jioni. Na uzuri kwa Noti tushapata mwekezaji, kwa Noti yenyewe sina deni. Lakini pia tumekubaliana sisi kama wagombea, lakini Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, lakini wilaya ya Kigoma mjini, tumekubaliana kwa pamoja, ni lazima tulifufue hili soko. Soko la Ujiji ambalo liliwashinda watu wote. Nataka kuweka historia katika mji huu wa kulifufua hili soko la Ujiji. Nataka niwahakikishieni ndugu zangu, nataka niwahakikishieni, mimi Baba Levo napenda sifa sana. Mimi napenda sifa. Kwa lazima nilijenge soko ili nikipita Ujiji watu wote wanisifie. CCM! Tunataka haya masoko ya jioni, wale wakina mama wa Kanoti, wale wakina mama wa Kanoti pale, nataka nikiwa napita wanione kama Nyerere wao. Nataka tufunge taa ambazo zitamulika hata kidondosha sindano anaiona chini. Nataka kuhakikisha wale wakina mama wanapata meza za kisasa za kufanyia biashara zao.
Lakini sakafu ile tunataka tuitengenezee pavement, vile vitofali vidogo vidogo, ili wakina mama wafanye biashara sehemu ya uhuru na amani, na wafanye biashara zao kwa furaha kabisa. Hivyo hivyo ndivyo tutakavyofanya soko la Gungu la jioni pale, na ni hivyo hivyo tutakavyofanya soko la Bangwe la jioni, na ni hivyo hivyo tutakavyofanya katika soko la Mwanga pale, soko la jioni la Mwanga. Mimi siwezi kuja hapa mbele yenu nikaahidi SGR, eti nitaleta SGR. Utaitoa wapi we mama? Ndo anapiga hiyo mipigo, hiyo mipigo ya mama. Unaahidi uongo. Tuache kuahidi vitu vya uongo, tunaahidi vitu ambavyo tunaweza kuvitekeleza. Nawaambieni tena, kama sitoboresha masoko ya jioni, nikirudi tena hapa nifukuzeni. Mimi naahidi vitu ambavyo naviweza. Wanangu wanaoendesha bajaji, wanaoendesha bodaboda, vijana wameamua kujiajiri wao wenyewe. Na mimi najua, mimi nimeongoza kata ya Mwanga. Kata ya Mwanga ni kata ambayo ina vurugu za kila aina, lakini baada ya vijana kujiajiri kwenye bajaji na bodaboda, ule wizi, unyang'anyi umepungua kwa 70%. Lazima tuwalinde hawa vijana kwenye hii biashara yao ya bajaji na bodaboda, lazima tuilinde. Njia pekee ya kuilinda, kwanza kuwaondolea kero ya polisi. Na unajua mimi na polisi huwaga tunaimba wimbo mmoja, na sasa hivi polisi wananipenda sana, wananipenda kwa sababu wanajua mama ananipenda. Kwa hiyo ukileta utani naenda kukusemelezea kwa mama, unang'oka. Si niko CCM? Silalamiki. CCM oye! Muda wa dalali umekwisha. Hawezi kutufanya sisi kama makabwitunge wake, anatupeleka vile anavyotaka. Kwa umma huu akiuona anakimbia yeye mwenyewe. Amebakiza ndoto mbili ambazo anazo, nazijua. Mimi najua mipigo yake yote. Ndoto ya huruma kwa mama kule haipo. Ndoto ya pili ambayo anaitegemea aje aniibie kwa mawakala. Nataka nimuibie siri, mawakala wangu watatoka wengine Kenya, Uganda, kutoka hawajui ni Kiingereza kitupu. Nitamkaba kila kona. Alisema sisi tunafanya vitu vya juu juu tu, chini ya tupo. Nimemtambazia upupu wa mabalozi huko chini, kila anapopita anawashwa. Mabalozi oye! Sasa wakati anapambana na mimi, mimi najificha nyuma ya mabalozi, namsukumizia mabalozi apambane nao. Atawaweza mabalozi? Atawaweza mabalozi? Tutaomba kura nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kitanda kwa kitanda, kuhakikisha tunamng'oa dalali katika mji huu. Na wasii watu wa Kigoma, tarehe 29 msiangalie sura ya mtu, angalieni pua ya Baba Levo, inatosha. CCM oye! Ndugu zangu wa bajaji na bodaboda, niaminini mimi. Mimi ndiye ambaye nilishawahi kujitokeza mbele kupambana kifua mbele. Angalieni namna ambavyo nilikuwa nashambuliwa kwa sababu yenu watu Zake anakunywa Castle. Nitaziposti. Nitaziposti. Atulie, tukikutana na umma hivi tuwaambie wananchi ni kitu gani ambacho tutawafanyia wananchi wa jimbo la Kigoma mjini. Niko tayari kuzileta barabara, niiteni kibarabara. Niko tayari kuyajenga masoko, niiteni bwana masoko. Niko tayari kuwatetea bajaji na bodaboda, niiteni mfalme wa bajaji, mfalme wa bodaboda. Mimi nina uhakika na haya ninayoyasema kwa sababu mambo yote yako kwenye pipeline. Ni swala la kufuatilia na kukazania kuhakikisha watu hawa wanapata haki zao. Watu wa Ujiji, hapo kata ya Kitongoni kuna bandari. Ile bandari wakati inajengwa niliwaambia mimi, nikawaambia nyie kweli ni wataalamu, lakini bandari zote ninazoziona zinajengwa juu. Kwa nini nyie mnajenga bandari chini? Ah, hujasoma, unajua sisi wewe sio mtaalamu na kila kitu. Tumebishana mpaka tukataka kushikana mashati pale halmashauri. Wakajenga bandari chini. Kiko wapi? Imezama na maji, alafu bado wanalazimisha kuendelea kutoza ushuru, kuwatoza watu wa Kigoma hela pale. Unawatoza hela kwa huduma gani inayopatikana pale? Huo ni wizi. Mimi nasema siku nikichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hili la Kigoma mjini, itakuwa ndio mwanzo na mwisho watu wa bandari kwenda pale kwenda kuwatoza watu pesa mpaka wajenge bandari ya kisasa ili ije lifufue hili soko. Nataka niwaambieni, ili hili soko liweze kufanya kazi, lazima ile bandari ifanye kazi sawasawa, ili bidhaa zote zinazotoka huu upande zote zio zinaishia hapa, watu waje wauzie kwenye soko la Ujiji. Si kama tunaelewana vizuri? Nitazuia wao kutoza. Sasa wao kama hilo linawakela, wanizuie mimi nisiwe mbunge, wapambane na huu umma. Si baba la baba. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Kigoma, kwanza, moja kati ya siri ambayo najitamba nayo ni namna mnavyonipenda, na hiyo mmefanya kosa na mimi nimejua kama mnanipenda. Kwa hiyo natamba ninavyotaka, na nilimwambia kabla sijajaza fomu, nataka nimwambie ndugu yangu Kambilo, yuko wapi Kambilo? Kabla sijaja kujaza fomu, nimekaa naye dalali nikamwambia naenda kukustafisha siasa, na ndio kinachoenda kutokea. Tunampiga na tunampiga kwa sababu. Sababu ya kwanza ni muongo. Sababu ya pili ni mnafiki. Sababu ya pili ametuona watu wa Kigoma mjini kama makabwitunge wake, anatupeleka anakotaka. Lazima tumstopishe, tumuonyeshe kwamba sisi watu wa Kigoma wamezaliwa vijana wengi ambao wanaweza kuwa viongozi. Sio lazima kiongozi uwe wewe kila siku. Wangapi wako tayari kurundika tarehe 29? Naomba nione mkono. Naomba nihesabu kura zangu. Bariki, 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 bariki. Asanteni sana. Wangapi wako tayari kurundika kwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Mama yangu, bariki, bariki, mama, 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 bariki, bariki. Asanteni sana. Sasa niwaambieni ukweli, hizi mbwembwe zote tutaziongea, lakini kama sintakuwa na madiwani wa kutosha kwenye manispaa, kitakachotokea unajua ni nini? Itakuwa naleta miradi, alafu madiwani kutoka chama cha hovyo hovyo wanazuia ile miradi isitekelezwe hapo katika jimbo la Kigoma mjini. Kwa ni lazima tuwe tuna tiki tatu. Tunasema tunafanyaje? Bado sijasikia.
Nasemaje? Tunatakiwa turundike kwa Mama Samia, tunatakiwa turundike kwangu, tunatakiwa turundike kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, ili Chama cha Mapinduzi kiweze kupata ushindi mkubwa katika jimbo la Kigoma mjini. CCM oye! CCM safi! Najua asante sana, asante sana. Mimi najua kwamba ziwa letu ndiyo roho ya huu mji. Hilo ziwa Mungu ametujalia watu wa Kigoma, katuletea maji safi na salama katika mji huu. Sasa wavuvi wanaenda kuvua, lakini kumetokea na watu wanaotoka, wengine wanatoka nchi jirani, wengine wanatokea hapa hapa, ambao kazi wanaoifanya ni kwenda kuteka. Ni nini? Ni nini? Bajaji, boda boda. Haya, sawa sawa. Nasikia raha sana. Mimi nasikia raha kwa sababu nataka niwaambieni, hata kama nyie ndio mngekuwa mimi, mngesikia raha kama mimi. Yaani upendo na hawa watu wote. Mnachangisha nauli niende Dodoma. Ebane. Haya sawa, tutachangisha hapa mwisho. Ngoja nipige maneno kidogo. Au sio? Ndugu zangu, kuna watu wanaenda kufanya uvuvi katika ziwa letu Tanganyika. Wanakutana na maharamia, watu ambao wana roho mbaya, wanaenda wanachukua nyavu zao, wanachukua mashine zao huko kwenye ziwa Tanganyika. Na najua jeshi la polisi kwa namna moja au nyingine linajaribu kupambana na kuzuia uharamia huo. Lakini sasa tutatoka kwenye kujaribu na tutaenda kwenye kupambana kweli kweli, kuhakikisha watu wanaofanya biashara ya uvuvi wanafanya biashara ya uvuvi kwa amani, na sio unaenda kwa wasiwasi. Ukienda Gezi unawaza, je, ni nini kitakachonikuta huku? Lakini pili, kuna watu huwa unakuta huyo mbunge au huyo waziri kwao yeye labda ni Arusha, kwao ni Arusha au Tanga, alafu anaenda kupitisha hoja ya kwenda kufunga ziwa Tanganyika kwa sababu sio kwao. Kama mimi ndo mbunge wa jimbo hili la Kigoma mjini, nataka niwaambie, kabla hawajafunga ziwa, mtasikia kwanza Baba Levo ameshafungwa, na tutaenda kubishana nao, sio kwa vurugu, tutabishana nao kwa hoja, kwa hoja, tutabishana nao kwa hoja. Wao wanasema kwamba watafunga ziwa ili samaki wazaliane, wanafunga miezi mitatu. Sisi tunajua ziwa Tanganyika huwa linajifunga lenyewe wakati wa nenga. Sasa kwa sababu yeye anakaa Arusha, anakaa Tanga, hajui, tutamuelewesha vizuri. Afu pili tutamuuliza swali, wewe unasema kwamba unalifunga ziwa miezi mitatu ili samaki wazaliane, unajuaje kama hao samaki ni wajawazito huu muda? CCM oye! Nataka niwaambieni swala la kwenda kuisemea Kigoma, kuisemea jimbo la Kigoma mjini, mimi siamini kama kuna mtu katika bunge hilo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ananizidi maneno. Siamini, hayupo, hayupo. Tutabishana kwa hoja kuhakikisha wanaacha tabia ya kuja kufunga hili ziwa. Na wana tabia moja, wakifunga ziwa wanatengeneza mianya ya wafanyabiashara matajiri, wanaenda kuvua, wanakuwa wamewafungia hawa wavuvi maskini maskini ambao wako hapa. CCM oye! CCM safi! Kuna ukisikia mtu anaongelea mikopo mikopo mikopo, ujue huyo mtu anataka kuwaingiza hawa watu kwenye matatizo ya madeni. Kabla sijawaambia kuhusu mikopo, kwanza nilete elimu ya Fundisha namna ya kuweza kuitumia hiyo mikopo. Mimi nimekuwa diwani pale Mwanga Kaskazini, nilihutubia kuhusiana na mikopo. Wananchi wa Mwanga wakaenda kukopa. Walivyokopa, ghafla nikaanza sasa kuletewa kesi, wale mabwana wanakuja kuchukua vyombo ndani na nini. Kwa hiyo sasa ile sera yangu ikageuka ikawa ndo mwiba. Nikaanza sasa kupambana na yale makampuni yale ya wanaita nini, mikopo unguza ile. Mikopo unguza. Inabidi sasa uende ukapambane kuzuia vyombo vya mwananchi wako visitolewe nje. Si kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo lazima tulete wataalamu kwanza, wawape elimu mama zetu na wazee wetu na vijana, namna ambavyo ukichukua mkopo utaurejeshaje. Kwa sababu mtu anachukua mkopo anaenda kufanyia kitchen party ya mtoto wake. Baada ya kitchen party akigeuka hivi deni limekaa kama nyoka. Kwa lazima tupeane elimu kwanza ya namna ya kuitumia hiyo mikopo. Mimi roho yangu inasema nataka tutafute hela za bure. Si chawa. Mimi sio chawa. Nitafute matajiri walete pesa kwa ajili ya kuwasaidia watu, sio kuwakopesha, ya kuwawezesha, kuwapa watu mitaji wafanye biashara. Sasa kama mimi wananipaga bure, watashindwa kumsaidia mwanamama ambaye anahangaika anatafuta mtaji wa shilingi 150,000 200,000. Nataka niwaambieni watu wa Kigoma mjini, twendeni na mimi, twendeni mkaone modo nyingine ya mbunge, aina tofauti ya mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Twendeni, tunakwenda. Wangapi wanasema wananipeleka jamani? Tunaenda, tunaenda. Mkinipeleka katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna mtu yoyote wa Kigoma ambaye atajutia hilo. Mtakutana na mbunge ambaye mtakuwa naye mtaani, mnacheza naye ludo. Utakuwa na mbunge ambaye unaweza kumfikia kirahisi. Hautakuwa na mbunge ambaye ukimchagua leo anapotea miaka 4, baada ya mwaka mmoja wa uchaguzi ndio anakuja kuwapa watu hela kununua futari. Mtakuwa na mbunge ambaye mnamwambia vitu anasikia, na mtakuwa na mbunge ambaye akikwambia sina ni hana, lakini sitokuahidi nitakupa kama sina. Kama ninacho nitakupa, kama najua nitapata nitakuahidi, kama sina nitakwambia ndugu yangu kwenye hili wamenimaliza. Tuko vizuri jamani? Twendeni tukarundike kura nyingi sana kwa mama yangu Dr. Samia Suluhu Hassan. Twendeni mkarundike kura nyingi sana kwangu. Jina langu ni Clayton Revocatus Chipando. Pale chini nimeweka Baba Levo. Uchaguzi unaofuata nitaongeza na kibarabara, kwa sababu na uhakika nitakuwa nimeshaleta barabara kwenye miji huu, kila kata walau tupate hata barabara 4 au 5 ambazo zitafuta vumbi katika nyumba zetu. Wa chama kile kingine ambacho ni cha upinzani wameniambia na wenyewe hawamtaki dalali, na wenyewe wamesema hawamtaki dalali, aliwageuka. Kwa hiyo na wenyewe watarundika huku, au sio? Huyu hapa bana, huyu ndo mke wangu, anaitwa Salma Salum Mwevi, mtoto wa mzee Mwevi ambaye kwao ni Ujiji. Nilikutana naye miaka 10 iliyopita hapo Burega hapo. Kaona hichi chombo jamani, bora ning'oe. Kwa hiyo watu wa Ujiji bana, vijana wa Ujiji bana, mimi ni shemeji yenu bana, au sio? Kwa hiyo kuna muda tuheshimiane bana. Mama Lubu, unataka kuongea kidogo? Sipendage aongee mke wangu kwa sababu sauti yake ni ghali sana. Ila kama mnataka kuniingiza kwenye majaribu, sasa dalali aruke kote aje hapo hadi mnyonyoe.